Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Na ni kama wifi haijalipiwa. Ni kama wifi haijalipiwa ama inashika mali ya Android.
Niambie kiashirio ni mchizi.
Unajua shida ni kutumia Android.
Uone yangu inawaka tochi.
Na izimangi. Sinaonaga ikiwaka hivyo labda ulistart.
Eh, ndio ina ndio napiga hesabu ile tatu 96%. Ishe ikiwa 30.
Lakini unique kivyake.
Eh?
Unique tu. Unajua si rahisi simu kukaa na tochi hivyo ikiwa imewaka.
Nimekisia
Huyo msichana wewe unaona venye alikupiga wewe. Huyo msichana unaona venye alikupiga.
alinipiga kienyeji. Kwani bana iliharibika.
Bana ya gas.
Eh.
Kwa haiwaki ama ina
Ile
zinakuanga riski.
nimejaribu asubuhi nasikia gasi.
Ulibuy ingine ama?
Sijabai sina mali.
Nitishie kweli? Hiyo ni ngapi? Sitaambia mkubwa tubaiwe. Ndio maana hata jana niliona tumeshinda hapa jana na hiki ndo hupika, hata jana nikaona kumbe. Forex inakupeleka aje?
Mbele kesho.
Soko ifunguliwe. Sahi traders wanatumia pesa yao.
Man, na mimi niko tu hapa.
Inakuanga, unajua niliambiwa inakuanga inafungangwa Friday sababu sasa Saturday na Sunday mutulie ama muenjoy pesa yenu ama ni
Kwa hiyo, unajua ni ile mtu wa wiki.
oh,
Hii haikosangi hiyo.
ama si hapa. Okay. Nasikia pia ni kama kumebishwa. Yes. Aya, ni ofisa. Yes sir.
Ah, ni aje?
Niko salama mkubwa. Hey, mkubwa, you are very smart.
Thank you.
Hey.
Uko aje?
Tuko salama sisi, tunashukuru Mungu.
Kwani uko peke yako?
Karibu. Hapana, tuko watatu. Ndio yule Tycoon ako. Tycoon.
Yes.
Tycoon ako hapo.
Haya, mkubwa
Ni aje?
Wakiwa na Ike. Hata Ike ako hapo.
How are you?
I'm very fine.
Uko fiti. Manzezi tuko tu hapa man. Yeah man. Fanya kunywa maji hapa.
Ni aje?
Nasikia nimekauka. Aiki. Wewe si ndio huyo mkubwa.
Huyu anaitwa Ike, sijui kama unamjua.
Elvis. Eh, ni aje? Ah, tulikuwa na yeye huku ile tukienda Migori ndio tuliacha.
Kweli.
Mko aje lakini?
Tuko salama na tuko fiti.
A long time.
Tumekawiana kutoka tutoke Migori, tumepatana tu once. Umepotea, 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 hata nashangaa kwani kuna mahali kalivana ukatusahau.
Bana, mashughuli tu.
Yes sir.
Lazima nishughulikie mambo na kurudi kazi na nini na vitu mingi.
Kurudi kazi kiaje?
Si obvious lazima ningeshughulika mambo yangu ya kazi.
Aha.
Yeah. Mkuu?
Mkuu hajafika bado. Leo ni Sunday, leo anaendanga service ya katikati, sijui ya kutoka saa 5 mpaka saa ngapi. Yeah.
Oh, ndio nimempigia simu kutoka juzi ashiki.
Juzi. Namba gani ile ya 0707? Kuna ile ingine ya 0704. Hiyo ndio anatumianga wakati mwingine sana sana.
Juu calls kushika naye ni ngumu. Hata nikadhania maybe juu leo ni maybe ni weekend naweza mpata huku.
Yes.
But we.
Anaweza kuja. Kuna venye anamalizanga, kuna wakati anamalizanga anakuja tu kutulia hapo. Na kitusalimia kisa akifanya mambo 1 2 yake kwa ofisi.
Ama forex siku hizi imekuwa tamu sana.
Forex. Kumbe na wewe umeingia forex?
Hapana.
Utaki pesa?
Kuna pesa? Nani atakangi pesa?
Hai. Basi kuna pesa, si mimi naona mkubwa ako.
Na wewe umeingia wewe mwenyewe.
Si mimi nishaingia. Niliingia account ikablow.
So uko na pesa.
Niliingia bila knowledge. Shida ni hiyo. Sasa mimi nilikuwa nafinya kufinya, naona. Napata profit, napata profit, nikapewa zingine na mtu. Bado imeblow mara mbili. Sasa hii sasa ndo nimeanza classes kusoma soma 1 2, nimeanza kujua vitu.
Kublow ni nini? So unajua unaniambia vitu zingine sielewi. Kublow sasa ndio nini?
Kublow ni account inaenda, yani inaendanga pesa zako zikiwa, for example umewekelea sell, unaona? Iende buy, iende buy, iende iende iende, design yenye itavuka pesa zenye unajua una trade pesa zako. So ikienda sana account inaenda pia. Lakini pia unaweza toa ukiwa na loss ukitaka. Lakini sasa mimi ni wale wa kukaza.
So usipotoa unaweza toa aje? Hebu nielezee about. Unajua hiyo kitu mimi sijaielewa mzuri.
Si hiyo kitu mkubwa haitaki ati kuelezewa ati hiyo si kama Aviator tunaambiwa tunafinya hapa ati kakipanda tukitaka kutoa unatoa. Hiyo iko na mpaka vitu zingine, kuna vitu zinaitwa stop loss. Hiyo ni kitu inahitaji class. By the way, hata niliona mkubwa ako na kuna mwalimu ame partner anafunza watu.
So lazima uisomee, unasomea for how long?
Mimi sijajua sababu sija join class, sija join hiyo class. Mimi nasoma.
Na wewe kwanza, wewe ulienda kuicheza before ujoin class. Ni tamaa.
Nilienda
Tamaa ni mbaya sana.
Na mimi sana nilikuwa nimesikia forex, unaona? Alafu naonanga watu wa forex kama akina, si unawajua? Sitaki kutaja mtu vile unaona, so iko sawa.
So saizi ndio hata kupatikana kwa senior ni ngumu.
Hapana, anapatikananga kwa sangi hapa mara mingi.
Aje, mimi simpati.
Maybe kwa calls wakati mwingine.
Nikimpigia calls ashiki. Ni ngumu yeye kushika calls.
Yes sir.
Mimi niko poa.
Otherwise kumekuwaje kutoka Migori? Umekuwa area kweli hujakuwa area?
Nimekuwa saa zingine naendanga na nini? Nashughulika, niko na shughuli kadhaa nilikuwa nafanya. But for now niko sawa, niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa. Nafurahia, nafurahia. Unajua ukiwa uko free, ukiwa bado mwili hakuna mahali inauma, hata kama hakuna pesa, nasikianga tu uko na furaha.
Na wanasemanga pesa ni sabuni ya roho.
Ah, hapana. Amani.
O, amani ndio sabuni ya roho.
Yes, ndio sabuni. Unaweza kuwa na hizo pesa na hauna amani.
Ni kweli. Ni kweli, hata kuna watu wengi sana wako na pesa.
So unaona. So hata kama wanasema ni sabuni ya roho, pesa nayo bila amani.
Ni sabuni.
Juu unaweza kuwa na hizo pesa na maybe uko mgonjwa, magonjwa zinakusumbua kila time uko hosi.
Ni kweli. Huwezi enjoy.
Zitakuwa nini? Zitakuwa sabuni ya roho aje.
Haiwezi, haiwezi.
So mimi nafurahia.
Yes sir.
Nafurahia kuwaona mnaendelea fiti. Na hiyo ndio furaha yangu.
Sisi tumekuwa sawa, ni kazi tu kusukuma sukuma. Tuone venye mambo itaendelea. Na Mr. Frederick mmekuwa mkiongea na yeye, ako sawa?
Kwa sawa juu hata venye alirudi tuliongea na yeye, alinipigia simu na akaniambia asharudi, na nikafurahia juu kusikia mtu saizi ako sawa na vitu zenye alikuwa anapitia na mambo yake venye iko kama saizi venye hayuko job na nini. Unajua si vitu zingine zikuangi rahisi, so lazima ukae ukiangalia mtu mkiongea na yeye na simu. Tumekuwa tukiongea na yeye. Yeah.
Kama ako sawa, ni sawa sawa.
Mtu tujiongea na yeye tu ni senior, senior ndio tujiongea na yeye off rate. That's why hata nimekuja nimwangalie nijue anaendeleaje.
Atakuja, hata sijui kama tunaweza mjaribu tuone.
Maybe anaweza
Acha nitumie message. Mi hata naonanga kumfikia rahisi sana ni message, sababu napatanga hiyo simu ndio wakati mwingine iko trading.
Oh, sasa ndio nakwambia maybe forex imekuwa tamu sana. Unajua huwezi jua mtu akiwa trading na kama hayuko trading, so but ninaelewa.
Ni hali ya kutafuta, lazima tutafute.
Yo. Lakini Tycoon na yeye, Tycoon. Tycoon.
Eh.
Aje unakaa mbali hivyo bana?
Anakaa mbali na wanaume.
Ama unapika?
Kuna kitu na ai, huko hata hatuna bana ya kupika bana.
Eh?
Hatuna hata bana ya kupika bana.
Eh.
No.
Umeamua ni kuingia forex na miguu. Ama
Bana, forex inataka unaingia na akili. Yeah.
hii yako nayo eh.
Brains.
Hii ni ingine wanasema ni mwejeje ama ni mwecheche.
Mwecheche, ingine mwecheche.
Eh?
Silver.
Hii style nayo umekuja nayo. Thanks.
Yes sir.
Eh?
Asante sana.
Naitwa Irongo.
Naona naitwa Irongo.
Naitwa Director Irongo.
Irongo.
Nakuwa mkuu mpole sana.
Metaji glass.
Ama ni ile ya kuvalia ngozi ya kondoo. Kwa hivyo kuna heshima.
Bana, huyo anakuwa mpole. Taadhima.
Man, isimu. Ona bado inawaka tu.
Asante.
Nika inadai kulipuka.
So, umeamuaje msanii?
Nini buda?
Eh? Umeamuaje?
Mimi naitwa Tulia man.
Tulia aje? Hiyo style nayo ni gani bana?
Sel gani?
Hii nayo yako.
Oh, hii. Tulia.
Hiyo inaitwa kutulia. Hiyo style inaitwa kutulia.
Ya ku maintain.
Kumaintain nini?
Tulia.
Forex inalipa vizuri.
Si manze unafaa ujoin trade. Unafaa kwanza ujue ku trade kwa.
Nasikia hizi kuwekwa ni kama kutoka kama 3K hivyo kwenda juu.
3000.
Si ndio?
Ni kutumia pesa manze. Sasa tutafanyaje?
Ama ngoma ama saizi ngoma zimeanza kulipa na utuambii.
Tycoon anaanza kulipa mapema.
Eh?
Amina, amina. Hiyo ipande.
Inaweza kuwa, bedhi inaweza kuwa ngoma zinalipa na atuambii.
Hiyo ipande. Walai.
Unajua Tycoon ako mpaka Spotify.
Walai.
Ako mpaka Spotify.
Si ndio anaweza kuwa analipa na anatufichia white.
Ako YouTube, ako Facebook,
But kila mtu na style yake.
ako wapi kwingine?
Kama hiyo ndio una feel ukiwa sawa nayo.
Migori
Watu wasikukashifu.
mkubwa after Migori kumekuwa aje? Uko fiti lakini.
Niko poa bro.
Hey, uko ni kukaza tu man. Uko ni kunoma.
Eh?
Uko ni kunoma.
Ni life, ni life. Lazima ujue kusurvive.
Si unaona hata Irungu amelala, analala pale chini.
Nani?
Anashinda rada yake ni gani?
Kweli.
Wacha nimalize kuedit hapo kwa vida.
Oh, bado unawekea?
Kuna video, kuna huyo msiangu msichana manze kwanza alinigonga vibaya sana.
Alikupiga family attack.
Alinivuruta hakunipiga.
Nani tena?
Manzi fulani hapo lakini tulisaidika.
Yeah.
Mkubwa, hata tunatamani, mimi natamani hata urudi kazi haraka. Kuna makesi mingi zenye mimi hata naachianga tu katikati sababu ai mimi unajua mimi najipenda na mimi sipendi mahali naona kama nitaona shida hapo mbele. Na mimi sina mtu ati nitapigia simu nimwambie hapa ati iko hivi ati ama niko na gari ati nitakimbia. Unaona? So kuna makesi mingi sana zenye unasikiza hata unahurumia mtu, inabidi tu mwambie enda polisi. Siku hizi nayo sorry to so najua kusengenya mtu akisikia si vizuri.
Makesi gani tena?
Siku hizi serikali bado nayo inapata kupata justice inakawia sana.
Makesi gani tena mna?
Kuna hiyo mpaka ya mtoto, pata mtoto amepotea hajulikani mahali yako, watu wengine wameibiwa ma title deed. Msichana, kuna msichana alitoka majuu akapata certificate zake zote mpaka za shule, huyo jamaa anakataa nazo, anasema ati alimsomesha. Unaona? Mwenye alimsomesha hawezi itikia ati achukue hizo karatasi. Huyo msichana amesoma 4 years. Anasema akamaliza karatasi zake, documents zote, ID amekataa nazo na ako karibu kuajiriwa, ati wako aliwalitisha hizo nini ndio wapewe kazi na serikali. Msichana kwao alikuwa anasomeshwa na mama yake, yeye anasema alisomeshwa na mama yake, lakini mama yake baadaye aliaga.
Sasa certificate ziko na nani?
Na huyo jamaa na yeye aliitikia.
Jamaa wake ama boyfriend ama
Ni kama alikuwa husband wakakosana. After kumaliza shule huyu msichana akakaa na yeye 3 months, anasema sijui akaoa bibi mwingine, hata tulimpata na bibi mwingine kwa hiyo nyumba tukienda. Akasema yeye hapatiani hizo certificate sababu ni alisomesha huyo msichana. Msichana na yeye upande wake anasema kuna kitu kama hiyo, yeye alisomeshwa na mama yake. Sasa unaona venye mambo iko huku mpaka nashangaa sasa vitu kama hizo.
Sasa kijana anakatalia nini? Anakatalia hizo certificate za huyo
Certificates, IDs, documents, mpaka birth certificate.
document zote. Kwa nini yeye alimzaa mpaka birth certificate yana?
Alikataa na zote. So huyo msichana ni kumaanisha hawezi ingia ofisi yoyote hivi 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 hivi, alienda huduma akapewa hizo documents zote, labda apeane one month end. Na unasikia wanaenda kuajiriwa, serikali imewaitisha nini hizo documents. Kawaambia leteni mwajiriwe, ashapata slot, lakini sasa huyu jamaa anakataa na documents.
Lakini hafai. Kuna mahali law inasema hivyo, unafaa kukatalia document za mtu.
Aliripoti
Hiyo ni hatia.
hii dunia hii.
Na yeye msichana asharipoti. After kuripoti.
Ndio ati polisi walimwambia ati hiyo ni mambo ya familia na ndoa, ati ende kwa simu sijui wapi. Ati ama atoe kitu kidogo asaidie.
So ako na obi.
Si kumuuliza kama ako na OB. Pia kuna mambo ingine, Ibrahim alikuwa hapa. By the way, Ibrahim.
Oh. Mambo ya Ibrahim naijua. Yeah. So unaniombea nirudi kazi.
Sana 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 mimi hata nimekuwa naomba for the past kitu kutoka toke Migori, umekuwa kwa prayer request yangu. Naomba tu naomba. Lakini mimi najua siku moja hata kama si saa hii, mimi najua utarudi kazi, ama Mungu labda kuna mipango ingine ako nayo kubwa kuzidi ya hiyo.
Kweli. But maybe maombi yako inaweza kuwa imejibiwa.
Kiaje?
Tunaweza kuwa niko kwa hiyo process, niko karibu kurudi ama nisharudi.
Amina. Hata kama kwa hiyo process,
Na nashukuru juu kama nakuwa ukinikumbuka kwa maombi, nashukuru sana juu najua kila kitu lazima ni maombi. Maombi ina nguvu sana, na kuamini Mungu kwa kila jambo kitu ya maana.
lazima tuombeane.
Juu bila kuamini na bila kuwa na imani kwa Mungu, kila kitu yako iwezi enda sawa. But ukiwa na imani na unaamini na una believe Mungu hutenda, vitu zinafanyika na miujiza hufanyika.
Kweli. Ni kweli.
So mi niko sawa, kazi nisharudi,
Ati?
kazi nisharudi
Uongo.
na ninashukuru.
Wapi ID?
Nimebakisha tu kuripoti.
Usharudi kazi?
Yeah.
Tycoon. Tycoon.
Za tu kuenda tu kuripoti.
Kwa Tycoon ameenda. Ai, tunafaa tuombe. Kuja Ikson hapa tuombe. Mkubwa usikuwe unani prank.
Ai, sana
Unajua siku hizi watu wakuja hapa na prank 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 prank. Usikia ati mkubwa asharudi kazi. Unajua alikuwa amesimamishwa.
Hai.
Ambia Tycoon akuja tuombe.
nani amekuja na prank tena?
Tycoon.
Prank ya nini tena?
Mr. Frederick alinipiga prank nyingine hapa siku nyingine hapa karibu moyo isimame.
Nini after amerudi huko?
After amerudi huku. Hiyo lazima tutaomba.
By the way, kama umekuwa ukiniombea unaona maombi yako Mungu amejibu.
Akabumple.
Oh, sasa tunaweza omba tu sisi.
Unaona maombi yako Mungu amerudisha.
Tuombeni. Ama Ikson tuombesha?
Mimi nazombesha.
Uombe ombi ya kushukuru Mungu sababu ya our brother amerudi kazi, unaona? Kumshukuru Mungu. Na umwambie endelee kutenda mambo makubwa.
Our dear Heavenly Father, we come before you this wonderful evening. Tunataka kusema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ukatuweza kutufikisha hapa. Si rahisi, sio rahisi Mungu, na tunasema asante na utulinde, uzidi kutulinda. Na tunataka kuambia asante kwa Brother Charles Asante, asante Mungu sana, asante God. Oh God. Thank you. Thank you, my heavenly Father. Thank you, oh God, kwa kufanya Charles arudi kazi. Naomba Mungu mlinde. Mungu mlinde, Mungu mlinde, Mungu naomba mlinde Mungu.
Yes.
Katika damu ya jina la Yesu Kristo. Oh God. Oh God, please remember him. Thank you kwa kufanya arudishwe kazi. And also want to thank you for Elvis. Elvis, God, thank you. Thank you for our brother Elvis. May you always remember him. May you always bless them. Shower them with your blessings, oh God, in the name of Jesus.
Amen.
Asisahau Charles. Na pia senior, pahali yako Mungu, mkumbuke. Uzidi kumlinda. Najua si rahisi, najua napitia mengi. Pia mpizi, pahali popote yako, namtakaza kwa mikono yako Mungu. Tunakuja on your feet, oh God, we are crying, oh God, tunalia hapo kwa miguu zako. Nasema utukumbuke. Usitusahau kwa sababu sisi ni watoto wako. Bila wewe hatuwezi. In the name of Jesus. Pia kumbuka familia zetu pahali popote ziko. Kwa wale wako na watoto, kumbuka watoto wao, mabibi zao, na pia kule nyumbani mandugu zao na madada zao pahali popote wako wakumbuke. In the name of Jesus we do pray and believe.
Amen.
Amen. Thank you for kufanya our brother rudi kazi. God, thank you. Thank you, God. Thank you. Thank you kufanya our brother rudi kazi, God. Na katika zile mission zote atatumwa Mungu, ile kazi yote atafanya Mungu, ile kazi yote Mungu, Mungu kumbuka kazi ya mikono yake Mungu. Kumbuka kazi ya mikono yake. Juu wewe ndo baba yetu. Unasemanga kwa kitabu yako watoto wako watakuitisha mkate uwapee mawe, oh God. Watakuitisha samaki uwapee nyoka, Mungu. Utawapea samaki. Tunaomba samaki Mungu. Tupe samaki. In the name of Jesus Christ we do pray and believe. Amen.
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 Thank you.
Thank you. So
Mkubwa, umerudi kazi.
nimengoja tu kwenda kuripoti. Obvious 90% it's okay.
Unaripoti lini?
Iko kitu yenye imebakisha ni kidogo sana.
Walikuita ama hiyo sifai kujua? Walikuita ama ni process tu hivi ama uliingia mfuko? Unajua Kenya.
We ukishajua nimerudi kazi, hiyo ndio furaha yako. So venye nimerudi kazi, usitake kujua.
Ni kwanza furaha yenye niko nayo. We. Ai, hiyo hata mkubwa akisikia si atafurahia sana.
So
Mkubwa amejua.
nimekuwa nimekumpigia simu, sasa unajua saa ashiki simu. Nikadhania leo hata maybe naweza mpata hapa. Ama maybe ni mwenye nitapata hapa nijue venye tunaweza patana na yeye.
Lazima atajua.
But nafurahia sana.
Amen. Mungu ni wa maajabu.
Yeah, nimekuwa nikishughulika 1 2 1 2 na through friends, through your prayers, through yani watu wenye maybe walikuwa wamekuwa wakiniombea, mambo ikakuwa imeenda venye ilikuwa inafaa kwenda. So
Ulirudi mahali ambapo wamesema utarudi mahali ulikuwa ama umepigwa transfer maybe?
hiyo ni siri yangu, na so time ikifika ya kujua mahali niko itafika, utajua.
Oh, yes. Asante, asante sana mkubwa. Naelewa kazi yako.
So
Kweli.
mahali napostiwa na nini, hiyo ni siri yangu na wakubwa wangu.
Ni kweli. Ni kweli. Mengine mapya mkubwa.
But yenye ya muhimu kujua tu ni unajua tu ni nimerudi kazi na maombi yako imejibiwa.
Mengine mapya mkubwa ni yepi?
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.